Na mtazamaji, kutoka Matuga tuelekee Embu mjini ambapo wazazi na viongozi wa Embu mjini wanalilia serikali kuu na ile ya kaunti kusaidia kuhakikisha kuwa shule ya msingi iliyojengwa na kuzinduliwa eneo hilo miaka 6 iliyopita inapata wanafunzi. Yamkini shule ya msingi ya Embu Dallas Primary School iliyojengwa mwaka wa 2017 kwa ufadhili wa hela za hazina ya CDF ya eneo bunge la Manyatta haijavutia wanafunzi katu, isipokuwa tu darasa moja la chekechea ambalo lina wanafunzi wa kuhesabika. Kulingana na mwalimu wa chekechea shuleni humo Pauline Njeru, wazazi wachache ambao huwasajili watoto wao huwatoa na kuwapeleka watoto wao kuendeleza masomo kwingineko, kwani Embu Dallas Primary haijasajiliwa kama shule, hivyo basi kuisababisha kusalia nyuma katika utoaji wa elimu na masomo kwa wakazi.
Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi kwanza, nikaweka darasa la ECD kwa sababu ya kilio cha wazazi ambacho ni kikubwa sana katika eneo hili la Dallas. Ukweli ni kwamba tuko na watu wengi, population ambayo inaweza kuserve shule ni takriban seme kama zaidi ya watu 10,000 na familia 18,000 zinafaa kuhudumiwa na hii shule. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba pesa za serikali zimetumika mingi sana hapa. Tumeona mijengo mikubwa mikubwa, tuko na watoto ambao wanasoma tu darasa la ECD ambao ndio ile darasa ambayo iko active, lakini darasa zingine zote pamoja na hizi gorofa ambazo tuko nazo, ni wazi ni kwamba ni pesa ya serikali ilitumika vibaya kulingana na mimi, kwa sababu tangu hii shule ijengwe, ambayo ilijengwa na Mheshimiwa Muchiri, na tunashukuru sana, ile kazi kubwa wao wanashindwa kama national government, ambao ndio kitu inasikitisha sana watu wangu, ni kwamba wameshindwa tu kufanya kitu inaitwa registration ya shule hii.
Mimi kama mwalimu wa ambaye nimeshikilia hii shule hii miaka yote, shinda ile kubwa sana ni watoto kuhama kutoka hii shule kwa sababu hawawezi endelea, ama ile tunaita transition. Mtoto anasoma tu pre-primary school, alafu ikifika ni grade 1 anapelekwa shule ingine. So mimi ombi langu kubwa ni kuwa ifanyiwe tu hima, hii shule isajiliwe, na tuko na madarasa ya kutosha. Kama ni madarasa 4 tunaweza anza from grade 1 up to grade like 4 na shule iendelee vizuri.
Watoto wangu wanasomea Kameo na ni riski kuvuka barabara kwa watoto wazuri wadogo, na magari ya miraa inapita mabonda bonda na inapita kwa speed sana. Kwa hivyo watoto wakitoka wanaenda, tunakuwa na wasiwasi, tunaridhika wakati watoto wamerudi nyumbani, tunaona wako salama. Na shule iko hapa, watoto wangekuwa wanakuja hapa karibu, hatuna wasiwasi. Kwa hivyo naomba, kwa sababu hii ni mali ya serikali, pesa ya serikali imemwagwa hapa, ikamilike, watoto wetu wakuwa wanakuja hapa ili tukue salama na watoto wetu wakuwe salama.